Haleluya, haleluya, watu wa Mungu. Mimi kwa jina naitwa Samson Dominiko na Kanazi, wilaya ya Biharamulo. Nasali kanisa la Kikosi Kazi, ila ninasikitika sana sana sana, sio kidogo, kusikia ya kwamba Mbarikiwa Mwakipesile ambaye ni baba yangu kufungiwa hizi ibada. Mimi kama isingekuwa Mbarikiwa Mwakipesile nisingekuwa hivi mnavyoniona hivi. Kwanza nilikuwa mpambanaji wa ajabu sana. Upambanaji wangu nilikuwa ninaanzia kuanzia watu watatu kuendelea mbele. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu wa ajabu sana. Pamoja na hilo, mimi nilikuwa na madonda ya tumbo ambayo nimetembea kwa waganga imeshindikana, nimetembea mahospitalini imeshindikana. Lakini nilipopata hizi ibada na kuzingatia maelezo, kwa kweli nilipona. Mnavyoniona sasa hivi ninaweza nikashinda hata mara tatu mara nne bila kula, lakini niko sawa. Sasa ninaendelea kusikitika sana ninavyosikia kwamba serikali mnasema kwamba afungiwe, tuache kuabudu. Mimi ambayo nilikuwa ni mtu mkorofi, ninapambana, nina madonda ya tumbo, na huku nilikuwa malaya wa kutupwa. Mimi ilikuwa nikimchukua mtu kama ni mama yake lazima nichukue na mtoto, ambayo serikali au kwenye makanisa mengine ilikuwa imeshindikana. Lakini nilivyosikia hizi ibada na nikafuata maelekezo, vyote hivyo vikakauka vyote. Mpaka sasa hivi sitamani wanawake, mpaka sasa hivi sitamani kupigana, mpaka sasa hivi hata sisikii madonda ya tumbo. Serikali, huyo mtumishi anakosa. Kosa ni sisi ambao tumemfuata. Kosa mngekuwa mnaongelea sisi ambao tumemfuata, mwenyewe anakosa, kwa sababu sisi tumesikia injili zake zikamfuata. Serikali, mliangalie hili kwa jicho la huruma, msije mkawa mnasikia mambo madogo madogo mkamchukulia, yani mkachukulia ambayo sivyo. Ninaona mchungaji Mwakipesile hana kosa, kwa sababu asingekuwa mwenyewe mimi msingeniona hivi jamani. Kwanza ninaomba serikali mumuache, sisi ndio wenye makosa. Sina mambo mengine ya kuongea, ila ninasikitika sana serikali ambayo mnataka kulifanya. Inawezekana mkao mnasema kwamba mko sahihi, lakini kumbe mmekosea. Sina mambo mengi ya kuongea, lakini serikali angalieni jambo hili. Kama mnataka mniache mimi tena mnifungie jela, basi mtanifungia, kwa sababu nisipoacha kuabudu basi nitakuwa tena mkorofi, nitarudia yale yale ambayo nilikuwa natenda. Serikali, angalieni sana hili. Mchungaji Mwakipesile hana kosa lolote lile. Kosa ni sisi ambao tumemfuata. Jamani, mnataka mtumalizia jela? Kwa sababu tukiacha kuabudu kama mimi, mtanirudisha jela. Kwa sababu hapa nilipo ninajua kwamba mtu hata akinizidi, akinipiga ngumi, najua kwamba nipige wapi ili kumuua. Sasa niambie mtu ambayo ninajua sehemu za kupiga mtu na kujua kwamba nikipiga hapa ninaweza nikaua au nimwachie ndani ya wiki alafu niache tena hizi ibada, mtakuwa mmenipeleka wapi? Sina mengi ya kuongea, ila ninaomba serikali mubarikiwe na huu ushuhuda, lakini muangalie sana, mufanye kazi. Amen.